Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Frotop Media, na tupo kwenye show inayojulikana kama Story Time. Na kwenye Story Time leo tumetembelewa na mgeni wetu wa nguvu anajulikana kama Naff. Naff ni mtafsiri wa lugha ya Kichina kuja katika lugha zetu kama Kizungu na Kiswahili. Hebu pale kwenye kamera tu kwa kifupi sana tueleze kwanza wewe ni nani?
Thank you very much. My name is Naff. Welcome to this show. Be grateful to have the interview with you so that I can have the question that you are going to ask me and know more about me. Welcome.
Asante sana Naff kwa kuweza kuhudhuria katika kikao chetu cha leo na katika show, big show ambayo inafanyika East Africa na ukanda wa Afrika kwa jumla. Tuseme kwamba hongera sana kwa kujisikia na kupatikana katika studio zetu. Twende moja kwa moja kwenye mada. Hebu kwanza tuanze kwanza salamu. Kwanza salamu, tuanze kusalimia. Tunasalimianaje kwanza kwa Kichina?
Sasa kwa Kichina kuna mambo kadhaa ambayo huwa tunaangalia wakati unafanya salamu, or when you are greeting somebody you consider various aspects. One is age. For example, if somebody is older than you,
Tu assume ni mimi. Tu assume sasa tusalimiane mimi na wewe sasa.
oh,
Tu assume sasa rika.
so kwa sababu wewe tuko wa rika moja, mimi nitakusalimia tu ni hao, ni hao, ni hao, ni hao.
Ndio. Ngao. Ni ni hao. Ni hao.
Ndio, ndio,
Ni hao. So hiyo ni salamu ya vijana rika.
ya vijana ambao ni wa rika moja.
Yes.
Sasa kama ni mtu ambaye ni mkubwa kunishinda kimiaka, lazima ikuwe kama ni official and you must show some kind of courtesy, useme nin hao, nin hao,
Nin hao. Sasa tuseme kama mtu mkubwa kukuliko unamsalimia nin hao na rika yako ni hao.
nin hao, ni hao.
Ni hao.
Yes.
Yaani unakuwa kama unapiga ile hao kama unataka kuitoa na mapua.
Ndio, ndio. Unajua ni kwa sababu lugha ya Kichina tunasema kwa lugha ya Kimombo ni kwamba Chinese is a tonal language. Inaendaga na tone. Sijui kama unaelewa.
Tone.
So husema tu ni hao. It is ni hao, ni hao.
Ni hao. Yaani unaacha kama ka space fulani hapo.
Yeah.
Ni hao.
Kabisa.
Asante sana kwa kuweza kutufundisha. Nadhani utatufundisha zaidi sana tukimaliza hapa hivi. Kabla tumaliza, najua nitakuwa nimekuwa Mchina. Na japo mimi ni mweusi sana, lakini nitajitahidi ku niwe Mchina. Na tuingie kwenye story kwa kuweza kupata zaidi kutoka kwako. Wewe lugha ya Kichina ulijifunzia wapi?
One thing I want to say that Chinese language I studied in the three institutions here in Kenya. One is Serene Chinese School in Nakuru. Kuna Adept Chinese School of Professionals in Nakuru and also Confucius Institute in Kenyatta University, Nairobi. Yeah.
Umefanya mwaka gani?
I started in 2018 up to date.
2018.
Yes.
So kila mwaka ulikuwa katika shule tofauti tofauti.
Nope. In 2018, I just ran for 4 months in Serene Chinese School. Then from there, I divided the timeline. Nikaenda kwa hizo shule nyingine.
Hizo shule zingine. Ya mwisho ilikuwa ni Kenyatta University.
Yeah.
Na Kenyatta University wanatoa mafunzo ya Kichinese hapo ndani, wanaotoa mafunzo ni watu weusi ama ni wa China?
There we have African Chinese teachers na kuna Chinese natives teachers ambao huwa wanatufunza huko ndani ya Confucius Institute.
Hii ni baada ya kumaliza kidato cha nne ndipo ukaenda kusoma shule.
Ndio.
Yeah. Na wakati unaenda kusoma Chinese hizi lugha sasa, hizo zile lugha zingine, ni kitu kipi ambacho kilikupelekea kwenda kusoma hizo lugha, kwenda kusoma lugha tu peke yake?
One thing I remember in our area, there were these Chinese who were given the contract of the Ketraco construction ya stima hizi za upepo. Now there comes a friend of mine by the name Tabitha who was speaking a very fluent Chinese. Sasa akatuma nipende hilo jambo la kuweza kuongea hivyo. Nikasema if my friend can do this, why don't I do it? You know, many people usually say they speak Ching Chong Chong. So I wanted to know how is this Ching Chong Chong, as in the way they are speaking, like they are crying, or their tone is very much different from us who speak Latin, you know. So that's the main reason that made me to join the industry.
So that I can learn the language.
Okay, tukitoka nje ya hiyo swali, tuende kwenye swali lingine ambalo ningependa nikuulize na watu wameuliza sana ya kwamba hii ukisomea lugha za wengine waga inakuwa inakusaidia aje kimfuko?
One thing I would like to say that, like for me, who is a Chinese speaker for now, I can say it's more advantageous compared to the other courses maybe most of the guys usually prefer when they finish school. I don't want to mention them here because they have their own advantages to them. I would like to say that if it's Chinese, inanisaidia as in if you happen to meet a Chinese person who speaks only Chinese without knowing English, you are there as a translator. So you get some cash when you translate him or her into the local language. So that is the advantage of it, part of it.
Okay, ni katika hii lugha ambao unaitafsiri vizuri katika lugha, kuipeleka katika lugha zingine kama vile Kiswahili na Kizungu, tukizungumzia hizo lugha, labda pengine unaweza ukashauri serikali iweze kuendelesha kufundisha katika shule zetu za msingi na shule za upili au watoto wengine kuweza kusoma lugha za wengine kama Kiswahili.
I would like to say this and nipeleke hii pendekezo kwa serikali ya kwamba they should allow the teaching of Chinese in Kenya because in the world we are living, Chinese wameingia not only Kenya, the Africa at large.
Okay. Kuna hoteli kubwa kubwa ambazo ukienda kutafuta kazi sasa hivi unaweza unaombwa uwe na sifa ya kuweza kuwa unajua lugha ya kigeni, na kuna katika sekta ya utalii ukienda kutafuta kazi unakuwa na lazima unaulizwa kama unajua lugha za kigeni. Pengine labda umewahi kwenda kutafuta kazi katika hizo ofisi?
Kwa sasa sijawahi.
Kwa sasa haujawahi. Ni nini ambacho kinakupelekea usifanye vitu kama hizo, ama unapataje faida katika kazi yako kama hujawahi kwenda kutafuta kazi kama hiyo?
One thing is that that's not my major. When I learned Chinese, or when I decided to learn Chinese, there's what I decided to focus on. So I decided to focus on writing and also translation. Nothing else. Also, being a translator, not in all fields. I mostly like focusing on construction scenarios or construction departments. So mimi nikisomea Chinese si kwa sababu ati nataka kwenda kwa hizo maybe hoteli. Kuna kazi ndio, lakini hiyo sio major yangu. Mi napenda kwenda kwa mahali kunafanywa ujenzi ndio.
Mahali unafanya ujenzi kama vile barabara ama hizo ujenzi wote ambao unafanywa na watu wageni. Na una ndoto zingine siku moja kuweza kuongezea hiyo lugha yako ya lugha ambayo unaizungumza Kichina? Najua unakizungumza vizuri na unafanya vizuri. Una ndoto siku moja uweze kujikuta China?
Now I would like to say one, being the level I'm in, because I'm in level 4 and Chinese has a lot of levels, maybe up to level 9. I would love to advance it more so in a Chinese university in the near future, because there I know I will be learning the real accent of the Chinese and I will be able to mingle out and to interact with the natives. So that's the main reason I would love to advance my language.
Okay. Na kabla tujazungumza, kuna swali ambalo nitakuuliza hapo mbele, tuzungumze kwenye ile swali la level. Level, ukizungumza level ni kama tunavyosema standard 1, standard 2, standard what?
Yeah.
Ndio kitu kama hicho.
Ndio, okay, maybe in levels, so that you can know that you have qualified for the next level, it depends on the number of vocabularies or the number of words you can read, you can write, you can pronounce in Chinese. Maybe I can give you an example. Okay, those levels, we call them HSK levels. In Chinese, we say Hanyu Shuiping Kaoshi. Like if it's level 1, you are supposed to know like 150 words. So I'm in level 4, so I know more than 3,000 or 2,000 words.
Umesema ya kwamba upo umefika level 4, yani kiwango cha 4, na umesema kwamba katika level 4 unajua kuna maneno, unajua maneno zaidi ya maneno 3,000.
Pengine kuna kiwango gani ambacho ukifikisha maneno unakuwa umehitimu kabisa masomo yako na kuwa professional?
Kwa sasa naweza kuambia hakuna kiwango ambacho unafaa kuwa umefikisha. Ili ukuwe professional ni vile ambavyo utaweza kuongea na watu wa China wenyewe. Sijui kaelewa hiyo.
Nakuelewa. Tukimaliza maliza tu, hebu tuambie ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo, ulikutana nazo wakati ukisoma lugha ya Kichina wakati ukianza?
Niseme ya kwamba kitu cha kwanza ambacho kilinifanya nione ya kwamba imekuwa ngumu, one thing, hii lugha ni geni kwangu. So kufanyiwa introduction yake inafaa inakufanya wewe ukuwe kama mtoto mchanga ambaye anafunzwa kuongea na mama yake. So hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini nikiendelea hivi ikaenda tu ikiisha, nikaanza kuwa Mchina Mkenya.
Mchina Mkenya. Kuna wakati ilifika ukajikuta pengine ukaona masomo imekuwa magumu ya Kichina mpaka ukataka kutamani kuacha kusoma kabisa?
Ndio, kuna wakati ilifika nikaona hey, hii lugha ya wacha nisiendelee nayo, lakini nikakumbuka ya kwamba vile ambavyo niliambiwa na rafiki ambaye alinielekeza kwa hii lugha niisomee, kama yeye aliweza, mbona mimi nisiweze? Kwa sababu ile kitu jambo kubwa ambalo lilinifanya nione kama nitaacha ni wakati ilifika sasa mwalimu ambaye alikuwa anatufunza sasa kuandika hiyo michoro ya Kichina. Ndio sasa ikafanya mimi nione he, sitaweza. Maana sisi tunajua a, ba, ka, da. Sasa hapa imekuwa sasa ni michoro. Tunyumba tunyumba. Ndio.
Na katika lugha ya sasa hivi kama sisi unajivunia nini katika hiyo lugha ya Kichina?
Jambo la kwanza ni eti ninaweza kusoma hiyo lugha ikiwa imeandikwa na hiyo mwandiko yao. Pia ninajivunia ya kwamba nikiweza enda mahali nipate Wachina ambao wamekaa mahali, watakuwa marafiki zangu, maanake Mchina anapenda mtu ambaye ni wa rangi yetu, wakati mnaweza kuongea na yeye lugha ambayo yeye anaongea.
Na maybe pengine wazazi wako walipenda kuona wakati umeenda kusomea lugha, walipenda, walichukulia kwamba ni vizuri kusomea lugha ama walikataa? Jamii ilikuchukulia aje baada ya kutoka pale kwenda kusoma lugha ya Kichina?
Jambo la kwanza ambalo naweza penda kusema ni kwamba wazazi hawakulichukulia hiyo jambo kwa urahisi, manake mimi shuleni nilikuwa mtu ambaye alikuwa anahitimu vizuri, lakini sasa nimekuja mimi nawaambia mama, baba, mimi nataka kwenda kusomea Kichina. Sasa wanashindwa hizi nazo ni gani? Manake wange expect mimi nifanye kitu kama walimu ama engineer ama whatever, lakini hapa nimekuja niwaambia nataka kufanya Kichina. Lakini ilibidi wakubali, manake walikuwa wanaona vile ambavyo najaribu kutumia mpaka simu yenyewe kutafuta vile majina yanatamkwa na venye unaongea kabla niende shuleni.
Kabla uende shuleni. Nadhani mwaka 2008, 2018 mambo ya internet ilikuwa haijakuwa nyingi sana, na pengine unasema kwamba unatumia simu, unafanya nini, unatumia mambo ya internet kuweza kutafuta kile ambacho unataka kukisoma. Labda pengine ni kitu kipi ambacho yani ulikuwa unatumia njia gani kuweza kufika mpaka unatumia simu kwa internet, kwa sababu lazima kuna hustle unafanya hapo nyuma.
Niseme ya kwamba hata ukisikia nikisema ni internet, nilikuwa natumia ile simu ndogo, mara nyingi watu huita kambambe.
Ndogo.
Sasa nilipatana na rafiki yangu ambaye ako tu hapo mjini, aliyekuwa na tarakilishi. Ndiye alinisaidia kutumia tarakilishi yake kuweza kutafuta maneno mapya, na akanipa motisha, akaniambia kwamba wewe, kwa manake najua wewe unaweza, jaribu.
Wow. Naam, na tukiangalia pale kwenye kamera, tukiendelea kumaliza maliza, kuna mzazi ama kuna mwanafunzi ambaye anachukulia kama kwenda kusoma hii lugha za wengine ni kama kupotesha mtoto. Unakuta mtoto akisoma lugha akienda kama huko Urusi ama wapi, anarudi wanasema ameharibika. Ni kitu kipi ambacho ungependa kumshauri mama mzazi pale amekaa nyumbani ama mtoto mwenyewe Aweze kuweza kusoma lugha za wengine na advantage ya hiyo kazi kwa baada ya kusoma hiyo
Jambo la kwanza ambalo naweza penda kuwaambia ni ya kwamba ukiwa kama mzazi, kuwa mtu ambaye anasikiza vile ambavyo mtoto ama mtoto wako ambayo anakuambia. Maanake akiamua hivyo ni kitu ameona na akashuhudia. Ndivyo sasa naweza kuambia kama mimi, kama wazazi wangu hawangenikubalisha, sijui ningekuwa wapi sasa. Lakini walikubali manake niliwaelezea kupitia vile nilivyoona kwa huyo rafiki yangu ambaye alinifanya niingie kwa hii industry ya lugha ya Kichina.
Kichina. Kuna mtoto pale nyumbani amemaliza form 4 ajui atafanya kazi gani, ameingia kwenye mihadarati. Nadhani nikizungumza mihadarati utaelewa, kwa maana Kichina imekuingia sana ndani yako, lakini nadhani utaelewa. Kwa ameingia kwenye mihadarati, pengine maybe ni kitu kipi ambacho unaweza ukamwambia huyo mtoto kijana wa kike ama wa kiume anaweza akafanya kwa wakati akiongojea matokeo yake, ama akingoja labda aitwe kwenye college ama chuo chochote cha kiserikali ama cha umma.
Vile ambavyo naweza mwambia ni kwamba akuwe na ile determination, aseme ya kwamba mimi nimemaliza masomo yangu ya sekondari, sasa nimengojea matokeo. Kuna vile ambavyo nitafanya, manake hii dunia tunasema dunia ni rangi rangile. You expect everything, you expect anything. Vile ambavyo naweza fanya ni kwamba awe mtu wa kuwa na focus, as in asikubali mihadarati ikuwe kipaumbele, manake akiiweka ikuwe kipaumbele ataharibika na mwishowe hataweza kulalamika kwa wazazi.
Asante sana. Na tukiendelea endelea, tukimaliza maliza sasa tunamaliza kwa maana time hapo tunaona kama time imepiga mbali sana. Tukitaka kukupata kwenye social media kama mitandao ya kijamii kama vile Facebook, wapi tunakupata aje pengine?
Kwa katika mtandao wa Facebook ni Naff Mwaura. Instagram si yuko huko, lakini YouTube ni Naff Mwaura. TikTok ni Naff the Kenyan Baby. Ndio.
TikTok ni Naff the Kenyan Baby by I say. Na hiyo Kenyan Baby inamaanisha nini?
One thing ni kwa sababu mimi napenda, najivunia kuwa Mkenya. Ndiposa mimi najiita sasa mwana wa Mkenya, mwana wa Kenya.
Okay, tu ningependa kufunga ile jamvi kabisa, na kabla tuweze kufunga ile jamvi na kutokomea kabisa, ningependa uweze kututafsiria maneno hayo machache, ndipo tuweze kufunga kabisa, tuweze kujua level yako ambapo imefikia. Upo tayari?
Nipo tayari kabisa.
Tuanze. Nimeenda kwa Frotop nikamkuta Frotop amelala.
现在我就在 Flotop，现在说 Flotop 不好。
Na nikutaka kusema kwamba tumeenda town tukakuta watu wa town wamepotea barabara wote.
现在我们就是我说是人没有。
Hebu rudia.
现在我就是我知道是没有。
Sasa shumeo wamepotea.
是ni town na ren ni watu wenye ambao wako town.
Asante sana. Hebu ukitazama pale kamera moja kwa moja, naomba uweze kutoa shukrani kwa wale watu wako, marafiki zako ambao ungependa kuwagotea kwenye kamera moja kwa moja.
Mtu ambaye ninaweza penda kumsalimia kwamba ni mama yangu, Gladys. I also want to say hi to my friend James, Smart Computers, for the support you have given me until now. I want also to say hi to my lecturer, Mr. Ken Dogoto, and also Chui Xiaoling from Beijing. And 我说谢谢，但是现在我在面试，我知道我一个月我会去中国工作，但是现在我有很多中国朋友，谢谢你们。
Ai, hapo umemalizaje hapo? Kwa sababu wengine hatuelewi kabisa. Hebu tuelezee hapo umesemaje kwanza kwenye kamera.
Nimesema ya kwamba ninawatambua sana marafiki wangu wa China, Chui Xiaoling. Nimemwambia ya kwamba nina miss ya kwamba ni siku moja nitakuja China na tuweze kuongea kidogo kidogo hivi, kama saa hii najipanga jipanga, kisha mwisho nikamwambia asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Frotop Media kwenye show uipendayo inayojulikana kama Frotop Storytime. Na leo niseme ni asante kwa kuweza kulipatia support yako ya nguvu kwa kuweza kufuatilia interview ambayo imefanyika, na nilikuwa na Naff Shong Shong Shao. Thank you, asante sana, tukutane wakati mwingine. Mungu akubariki.